Nilikuwa mwanachama wa chama hiki, nilijiunga na umoja wa TANU Youth League kuanzia mwaka 68 hadi mwaka juzi 2015 nilipotoka kwa muda. Nilielezea sababu za kuondoka mara kadhaa kabla ya kutoka. Kubwa ni mfumo wa rushwa uliokuwa umejengeka ndani ya chama na ndani ya serikali na ambao hatukuweza kuung'oa. Nimefurahishwa sana na marekebisho mliofanya kwenye katiba pamoja na kanuni za Chama cha Mapinduzi ambazo sasa zinaweka mfumo wa kupambana na rushwa. Narudi hapa kwenye chama hiki ili nije nishirikiane nanyi kukijenga chama kwa kuondoa rushwa pamoja na kuhakikisha kwamba chama kinarudia misingi yake iliyokuwa imeasisiwa na viongozi wetu waasisi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunao mwongozo wa chama wa mwaka 81 ambao unatuagiza tujikosoe, tukosoe na tukosoane. Kama tukirejea katika mwongozo huo, matatizo yaliyoko ndani ya chama tutaweza kuyaepuka kwa urahisi sana. Viongozi lazima wakubali kukosolewa, kwa sababu hakuna malaika hapa, kila mtu ni binadamu. Kwa hivyo ni lazima tukubali ya kwamba tunafika wakati tunapata udhaifu na kuhitaji kukosolewa ama kujikosoa wenyewe. Tusijifiche nyuma ya kichaka, vinginevyo kesho wapiga kura watatuadhibu. Ndugu zangu, nimetembelea kata hii mpaka kule Nadosoito, kero ya maji, kero ya umeme. Mbunge wenu wakati mimi nahangaika kujenga umeme kwenye jimbo langu la Arumeru Magharibi mpaka kule mpaka wa Simanjiro, yeye anajua alichokuwa anafanya.